Spruce Online TV, na hapa nipo na mwenyekiti wa soko la Vingunguti Machinjioni nyama choma hapa, na tumezungumza na wananchi, tumezungumza na wafanyabiashara, lakini tukatamani tuzungumze na yeye ana maoni gani. Kwanza atajitambulisha yeye anafahamika kama nani, alafu atatuambia ana maoni gani kuhusiana na issue inayoendelea tangu Oktoba 29 mpaka jana 9 Oktoba 9 Desemba ilikuwaje. Kaka, habari sasa hivi?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Vipi hali yako?
Fresh.
Ndio.
Kwa jina naitwa Mohamed Mweko maarufu kama Mwarabu, ni mwenyekiti wa soko la nyama choma la Gongo la Mboto lililopo Vingunguti, Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Kwanza niwakaribishe katika soko letu la kisasa la kuchoma nyama.
Asante sana.
Soko letu la masaa 24. Kwa muda wowote ukija unapata huduma unayoitaka. Hata ukiwa mbali unaweza ukapiga simu ukaletewa. Kwa karibuni sana katika soko letu.
Sawa. Vipi hali ya biashara tangu jana ilikuwa ni Disemba 9, lakini siku ya leo ni tarehe 10 Disemba. Vipi biashara unaionaje?
Kwa jana ni tofauti na leo. Kwanza watu wengi waliingiwa na hofu, sababu hakuna sehemu serikali ilitamka kuwa watu wafunge biashara, ila serikali sema shughuli hii kama huna kazi ni bora ukafanyaje ukalala. Kwa jana wafanyabiashara waliingia wachache, ila leo alhamdulillah wanaingia wengine. Watu wamekuwa na hofu toka ile tarehe 29 Oktoba yale yalotokea. Kwa watu wakaogopa si akatokea kama yale, na ukichukulia wafanyabiashara so wote wanaoishi eneo hili la kata hii ya Vingunguti, wengine wanatoka nje ya kata hii ndani ya wilaya Ilala, kwa hiyo mwingine anakaa Chanika, mwingine Buguruni. Kwa ile hali ya usafiri naye kidogo ilifanya watu ni bora wakakaa nyumbani. Sasa kama kuna usafiri utatoka Chanika kuja kufanya biashara, kwa ile ndio ilisababisha watu kupungua. Lakini kwa ujumla Watanzania toka tarehe 29 Oktoba walikuwa ni wenye hofu, hawajawahi kukaa vizuri. Kwa hata wale wafanyabiashara wetu waliokuwa wanakuja kula nyama choma kutoka pande zote za jiji la Dar es Salaam, Kigamboni, Sinza, Mbezi, wamekuwa ni watu ambao hawajatulia, sababu huwezi ukaenda sehemu ukawa na amani kama unasikia kesho kutatokea hichi. Mtu anaona ni bora baki na hela yake akatumia kwa mambo mengine. Lakini kwa sasa baada ya jana tunawakaribisha tena wafanyabiashara. Kama unavyoona hali imetulia, soko letu ni masaa 24, waje wale wanywe. Hii ni sehemu tulivu kabisa, haina shida yoyote.
Naam. Lakini ukiangalia jana watu hawakutoka sana. Na imani kuna baadhi ya watu walipungua.
Watu walifungua biashara jana, wakufunga, kwa mfano wachoma nyama walichoma, lakini shida nayo inayokuja upatikanaji wa bidhaa. Ukichukulia mathalan, sisi tunategemea machinjio yetu ambayo iko hapa karibu, inapochinja tunapata nyama ili tuchomee watu. Sasa zinapokuwa huduma za machinjio hakuna, ina maana upatikanaji wa bidhaa nayo unakuwa ni mgumu.
Sawa, kwa Dar es Salaam hapa kwa baadhi ya maeneo nimetoka kuulizia watu wanalalamika sana kuhusiana na kupanda kwa bei ya nyama. Lakini jana ndo athari kidogo ilikuwepo, lakini najiuliza kwa nini sasa hivi kabla hata ya tarehe 9 bei za nyama zinaweza kupanda. Sijajua sababu haswa ya bei ya nyama kuweza kupanda.
Sababu ya nyama kupanda ni maandalizi. Watu walijua tukio hili linaweza likachukua muda mrefu, kwa watu wengi walinunua kuhifadhi. Mtu ananunua kabisa, anajua hata ikitokea siku 3 5 atakuwa tayari ana mboga, sababu kipindi kile nyama hapa hapa machinjioni ilifika 18,000, kwa kiasi ambacho haijawahi kutokea kutoka biashara hii ianzishwe. Kwa katika mabucha yetu ya Vingunguti nyama ilifika 18,000, nafikiri mitaani ilikuwa shilingi ngapi? Kwa watu wana hofu. Kingine kupanda inatokana na uingizaji wa bidhaa. Unapofunga njia au wenye magari kukataa kuleta mizigo, ina maana huku sokoni bidhaa inakosekana. Inapokosekana, kile kidogo kilichokuwepo kinapandishwa kuwa juu. Kwa hiyo kupanda ni kawaida. Hapo ukichukulia mwisho wa mwaka bei kupanda huwa kawaida, sababu ya shughuli nyingi, watu wengi wanarudi makwao, wanahitaji hiyo mifugo kufanya sadaka, na wa mjini tunahitaji. Kwa mwisho wa mwaka inakuwa kidogo biashara inachangamka.
Sawa, tufanye nini sasa Watanzania wanashauri serikali, vijana pamoja Na wafanyabiashara wafanye nini ili kuweza kuepukana na changamoto hizi ambazo zinajitokeza kwa sasa hivi?
Kwanza watu wapate elimu. Tanzania wengi hawana elimu nzuri ya kutosha ili kumfanya mtu ajiamini. Kwa mara nyingi mitandao hata ikikupotosha hivi unaweza ukashangaa mtaani katokea taharuki ambayo haipo. Wataanza kuulizana, kulikuwa hivi hivi. Yaani mtu akisharopoka tu mtaa fulani kuna jambo limetokea, watu wananakili bila kupata taarifa sahihi. Kwa hiyo watu wapate elimu. Kwa mfano, una swali moja ilikuwa unauliza, unaenda kuandamana kwa sababu gani? Mtu haelewi chochote, yaani anakurupuka. Kwa hiyo watu wengi hatuna elimu. Pia kutokana na taharuki hizi zinazozidi kutokea, mimi nashukuru juzi ofisi ya waziri mkuu imetangaza nafasi ya vijana 5,000 kusomeshwa bure. Kwa hiyo vijana wajikite ili wimbi la kukosa ajira lipungue. Wengi wakipata elimu watarudi mitaani kufanya kazi zao binafsi.
Asante sana, tunashukuru sana.
Shukrani.
Na mtazamaji wa Spruce Online TV, huyu ni mwenyekiti wa soko hili hapa, amezungumza na nafikiri amezungumza kwa kina na umemwelewa hali ilivyokuwa na jamii ifanye nini ili kuweza kuepukana na haya yote. Asante na wakati.